Karibu kila wakati wa kila siku, tunazidiwa na habari. Sehemu kubwa ya habari hiyo inajaribu kutubadilisha. Inatoka kwa jamaa, marafiki, watangazaji na propaganda za kidini na kisiasa. Wengi wetu tunapambana na shinikizo zote hizi. Ukweli unaweza kuwa uko nje, lakini tunawezaje kuipata na kelele zote zinazotuzunguka? Na mimi hapa, sauti moja zaidi katika baboli yote. Kwa nini unisikilize? Tafadhali nipe sekunde chache kukuambia kwa nini. Sina chochote cha kuuza na hakuna mtu wa kukuza. Hii inanifanya niwe tofauti na wauza dini wengi. Katika video hii, sitabishana juu ya mamia ya maswala inayowatenganisha waumini wengi wa dini. Mimi niko hapa kwa sababu moja. Nataka kukuza mafundisho ya Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu. Wakati wowote ninapomtaja Yesu, Wakristo wengi hufikiria kuwa wao pia wanampandisha Yesu. Ah, ndiyo, wanasema, Mungu akubariki. Sihitaji kukusikiliza kwa sababu nimesikia tayari. Mimi ni Mkristo pia. Kama mimi, wanaweza kuona kasoro kwa wengine, lakini hawawezi kuona dosari katika wao wenyewe. Wanaamini kabisa kuwa Mungu yuko upande wao, kwamba wako sawa hata kama hakuna mtu mwingine, labda wewe uko sawa. Lakini subiri dakika moja au mbili kabla ya kuamua. Nathubutu kusema kwamba ulimwengu wote, na kwamba hakika inajumuisha wewe, haujawahi kukutana na Yesu au umekutana na yeye na kumkataa. Nami nitakupa ushahidi wa kuthibitisha hii. Hautapenda, lakini hautaweza kuikataa. Yesu alijilinganisha na mafundisho yake na jiwe la msingi au mwamba thabiti ambao hutumika kama msingi wa jengo. Alisema kwamba viongozi wa kidini watakataa jiwe la pembeni au kubadili mwamba thabiti na mchanga wa mila za kidini. Kama viongozi wa dini waliomuua Yesu, dini kila mahali zitazungumza juu ya sala, sifa, kusaidia maskini, kufunga, maadili ya kijinsia, unabii wa Biblia, miujiza, kufukuza mapepo. Karibu kila kitu unaweza kutambua na Ukristo wa siku hizi. Lakini akizungumzia watu hawa wote, Yesu alisema kuwa atakapokuja kuhukumu ulimwengu, ataonea aibu juu yao. Atakiri kuwa hakuwahi kuwajua na atawatupa mahali pa giza ambapo kutakuwa na kulia, kuomboleza na kusaga meno. Sizungumzi juu ya viongozi wa ibada ya wazimu, wahuni au wafuasi wa dini yenye mafundisho ya kipofu. Ninazungumzia juu ya viongozi wa dini wenye heshima sana wa siku hizi. Wanaume ambao wamechaguliwa na sheria za dini yao. Yesu alisema watafungwa kutoka mbinguni kwa sababu moja rahisi. Hawakukaribisha ufunuo wa mwisho wa Mungu kwa jamii ya wanadamu. Ujumbe wake wa tumaini ulioletwa kwetu na mwana wake. Ulimwengu wa kidini leo, kama ulimwengu wa kidini katika nyakati za Biblia, hautalaumiwa kwa kile unachofundisha. Itahukumiwa kwa kile kisichofundisha. Kile ambacho labda haujafundisha, na hiyo ni mafundisho ya Yesu. Kwa zaidi ya miaka 40, nimesikiza watu wa dini katika nchi nyingi wanapozungumza jinsi ya kuokolewa kutoka kuzimu. Nilisikiza kwa makini na nikakubali kila ninapopata ukweli katika kile kila mmoja wao alisema. Unaweza kuwa na hakika kuwa nimesikia mpango wako au mwingine kama huo. Walakini, hakuna hata mmoja wao unaozingatia mafundisho ya Yesu. Je, unaelewa ninachokisema? Hakuna hata mmoja kati yenu anayeanza au kumaliza kwa kumtii Yesu Kristo, mtoto wa pekee wa Mungu. Kila mmoja ananielekeza mbali na mafundisho ya Yesu na kwa mafundisho ya uigizwaji wa wanadamu. Kila mahali ninapoangalia kuna visima kavu na mawingu bila maji, kama vile Biblia ilivyotabiri. Lo, kuna visima vingi vingi na mawingu mengi Kila mmoja anadai kuwa na maji yanayohitajika sana. Lakini zote ni kavu, zote ni tupu, zote bandia. Yesu alisema itakuwa kama hii katika siku kabla ya kurudi kwake. Alilinganisha maisha leo na siku za Noa na siku za Lutu. Katika ulimwengu wote, Mungu alipata familia moja tu ambayo ilikuwa mwaminifu katika siku za Noa. Kisha akamuuliza Noa afanye kazi kwa uaminifu kwa miongo kadhaa kujenga mashua mbali na maji na bila kuona mvua. Ilikuwa kazi kubwa, lakini Noa alitii. Akatambua maisha yake yote kwenye ujumbe huu wa kushangaza kutoka kwa Mungu. Hakukuwa na uponyaji, kulisha kwa umati, hakuna ufufuo kutoka kwa wafu, usadikisho tu kwamba Mungu alimtaka ajenge mashua. Tunayo mengi zaidi leo. Tunayo kwa maandishi kile Yesu alifanya na kile alisema. Historia yote ya wanadamu imepimwa kutoka mwaka ambao Yesu alizaliwa. Lakini tumefanya nini na mafundisho yake? Usiniambie juu ya imani yako ikiwa inapingana na kile Yesu alifundisha. Abrahamu alikuwa ameshawishika kwamba kulikuwa na mamia ya waumini huko Sodoma. Je, unafikiria kwa nini alifikiria hivyo? Hakika ni kwa sababu miji ilikuwa imejaa watu ambao walikuwa wenye heshima. Lazima walikuwa waumini wa kawaida. Tunasikia mengi juu ya wenye dhambi mbaya ambao walikuwa katika Sodoma. Lakini Yesu hakusema chochote juu ya uzushi wa kidini au machukizo ya kingono huko Sodoma. Badala yake, alizungumza juu ya watu wa kawaida wa kila siku, wale ambao walioa na kuinua familia, ndio ambao walipanda mazao na kujenga nyumba, wale ambao walijaza maduka makubwa ya ununuzi kila siku, wakinunua na kuuza. Wote waliharibiwa kwa moto kutoka mbingu kwa sababu wote walikuwa bandia. Walizungumza dini lakini hawakujali sana Mungu alikuwa akisema nini. Tunaishi katika nyakati hizi leo. Kila mahali kuna bandia za kidini. Baadhi ya sauti ni ya kidini sana, yenye kushawishi, ya kiroho na ya kiemko, lakini hawana majibu halisi kwa mahitaji ya roho zetu. Ni kwa sababu hakuna aliye na ukweli kwamba kuna madhehebu mengi ulimwenguni leo. Kila guru mpya anajua kuwa hakuna mtu ambaye bado ameingia kwenye jibu. Wote ni ujinga, wanafundisha trivia. Ulimwengu umepotea gizani ndani na nje ya makanisa. Kila mtoto mpya huvumbua mafundisho mengine ya kawaida na husema atajaza utupu uliopata katika njia zingine zote. Sina fomula mpya, ninacho tu ndio cha zamani, ile ambayo wewe na wengine wote mmeisukuma kando kwa muda mrefu sana, ile iliyoachwa nje ya kanisa na kila mpango wa wokovu, kona iliyokosekana. Marafiki, Muumba wa ulimwengu alituma mtoto wake wa pekee Yesu. Alimtuma atupe majibu. Labda umesikia kitu kama hicho hapo awali, lakini daima ukaa hapo. Wanachokupa kama jibu ni zaidi ya kanzu mpya ya rangi juu ya kutu kama hiyo isiyokutiwa ambayo hula roho yako na roho za kila mtu kwenye sayari hii. Mpaka sisi, wewe, wanapoona hii, hatutatafuta kamwe chini ya kupata jambo halisi. Katika safu hizi za video, nitaangalia majibu ambayo Yesu ametoa. Utaona jinsi zinavyofichua kila mpango mwingine wa wokovu kuwa mbaya zaidi kuliko bandia. Mengi ni thibitisho wazi, zinafundisha kinyume cha kile Yesu alifundisha. Ninakuuliza usikilize, ukijiuliza swali moja mara kwa mara. Je, anasema jambo ambalo linaunga mkono kile Yesu alifundisha? Au anasema kitu kinachopingana na kile Yesu alifundisha? Na kila wakati unajikuta ukijibu kwa kile ninachosema, jiulize kwa uaminifu kadri uwezavyo. Je, ninaitikia kwa sababu ya uaminifu wangu kwa yale ambayo Yesu alifundisha? Au mimi ninaitikia kwa sababu nina shida na yale ambayo Yesu alifundisha?
Unaweza kushangazwa na majibu yako mwenyewe. Asante kwa kusikiliza. Ikiwa umeithamini ujumbe hapa, tafadhali jiandikishe kwa kituo hiki. Bonyeza ikoni ya kengele ili upokee arifa wakati video mpya zinatolewa.